Kulingana na ubovu wao ulivyo. Yes, ndio hivyo.
Mpira kwanza uliutazama,
Mpira nimeangalia dakika 90.
Unauonaje ujio wa Jejan baada ya kuingia kipindi cha pili?
Amejitahidi hata footage yake ni tofauti. Unajua kabisa mchezaji wa Kiafrika na yule umeweka, kuna utofauti umeonekana kiuhalisia, tuongee kisports.
Yule ni mzungu,
Mzungu ni mzungu, amejitahidi, isipokuwa waga anaanza mikimbio yake angalii kwamba mabeki nimewaacha wapi, naanzaje kutoka kwenye touchline ya mwisho ya mabeki, lakini amejitahidi, footwork yake ni mzuri.
kwa hiyo anakimbia kama Tuisila Kisinda, mpira na kuacha nyuma.
Tuisila mashine nyingine mjomba. Babu mzee sijaona. Tuisila kama cha babu pale mpaka leo Tuisila. Tena umenikumbusha swali mzuri sana. Kumbe babu alikuwa anadai kuondoka, sio kisa kwamba benchi, kwa sababu unajua timu zote hakuna asiyejua kwamba bwana kuna chaguo la mwalimu. Sawa. Tuisila alivyosajiliwa, alivyokuja tena kwa awamu ya pili. Yule babu yao yule, sio unanielewa, anaitwa Onyango, wenyewe wanamuita Onyango.
Mimi simjui huyo. Onyango ni msanii Bongo Movie huyo.
Achana na yule. Kuna mchezaji wamemchukua kule Gor Mahia.
Pande chuma pande
Wanavyomuita wenyewe wanamuita pande mtu pande chuma.
pande chuma pande mtu.
Alivyosikia kwamba Tuisila anakuja, Speedman Master anakuja, akajifanya kwamba bwana mimi nataka nirudi kwetu Kenya kwa sababu mimi ndo kazi yangu, ndo fani yangu. Umeona bwana? Kumbe anaogopa. TFF wana akili nao pia. Wakasema bwana huyu bwana sasa hivi hatokuja kwa sababu usajili umechelewa. Wakati huo ITC TFF wenyewe ndio wameipokea. Sio, umeelewa vizuri? ITC ya uhamisho wa Tuisila Kisinda. Akasema basi hamna shida, mimi nimeelewa. Mwisho wa siku watu wakatangaza bwana Tuisila atacheza. Sio, umeelewa vizuri? Tuisila atafanya nini? Atacheza. Sio, umeelewa vizuri? Waliwaambia hivyo na Onyango akaja akafurahi. Kumbe alimwekea mtego. Sio, umeelewa vizuri? Walimwekea mtego. Kwa hiyo Yanga ni
Wanasema kwamba siku zote safari ya vijana mzee hakosi bwana. Na hapa mkono wangu wa kushoto nipo na mzee wanasema kwamba wanasema
Mzee Uchebe, wewe tulia wewe.
wa Uchebe ni kama vile tu kuna sintofahamu hapa vile ambavyo wanafanya
Tulia Nataka nimpe vitu huyu.
wanasema kwamba mzee huyu ni mkongwe, sijaelewa hapa.
Eh?
Ongea na mmoja, naongea na mmoja mmoja kwanza.
Ongea moja moja.
Mmoja mmoja.
Yeah.
Safari lazima kuwe na mtu ambaye anafuga udevu, kwa sababu Waislamu wanasema kwamba imamu endapo haikosekana kwenye msikiti, basi anaangaliwa mtu ambaye ana ndevu ndiye anaweza kuruhusu kuwaswalisha watu.
Yeah. Ndio mwanamume sababu. Yeah.
Vitabu vinavyosema hivyo. Ndugu, habari ya uzima.
Ah, safi kabisa, nashukuru.
Tunaanza na jina. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Hashim Said Mbunda
Anampiga kipepsi bwana.
aka Uchebe.
Ndio. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba.
Simba Sports Club.
Wekundu wa Msimbazi ya.
Leo Simba imepata matokeo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Yep.
Mabao mawili ya Mwamba Lusaka Moses Phiri.
Yeah, firi.
Tuzungumze kwanza mchezo uliuonaje?
Mchezo ulikuwa na tahadhari mzuri kimataifa nizungumzie. Umeelewa? Kwa sababu kimataifa tunapochukulia kimataifa sio papatu papatu. Tunacheza kwa nafasi. Ndio mpira unaocheza Simba mnyama. Tofauti na ndugu zetu, tulia wewe. Ila ninachotaka kusema kwamba hawa ndugu zetu kafu wamewatafutia matatizo.
Nani hao?
Utopolo.
Kwani kuna timu mpya inaitwa Utopolo?
Ndio. Ipo sio mpya.
Hadi kanda mbili uijue wewe.
Kulikuwa na yebo yebo. Hawa maarufu wa majina hawa. Umeelewa kitu?
Nakuelewa.
Kila kitu. Umeelewa? Utopolo ni Yanga.
Omba omba.
Hawa hapa mmoja wapo.
Young Africans hao.
Umeona bwana? Hawa wametafutia matatizo na kafu kwanza. Laiti kama angekuwa anajua hata jana wasingekwenda uwanjani.
Kabisa.
Kwa sababu sio kipimo kile cha kusema eti timu yetu iko vizuri.
Lakini wamempiga mtu 9 jumla.
Bwana.
Mshabo mmochwali.
Na ndio maana hata wao wenyewe wale nchi zao kule, haya magoli wapiga huko wote wanafutwa baadaye. Kwa sababu kuna timu ambazo ishatanguliwa kule. Umeelewa? Tunaanza kwanza moja.
Nakuelewa.
Tunaenda kwanza moja kule.
Moja.
Sasa wewe hata wakifanya nini sisi tunajua sasa wote tunapanda ndege mwaka huu. Na hata msimu huu hii ligi yani tunajulisha wenyewe kama kawaida. Kwa sababu ingia kazini, turudi kazini, turudi nyumbani. Kwa hiyo uchovu ndio wasaidia hawa kuchukua ubingwa msimu uliopita na mipango. Kama ulipata taarifa kwamba alienda kushtaki kwa mama kwamba wao kila siku wao sisi tunafanywa filigisu.
Wanaonewa.
Hebu niambie kwanza, hivi jamani toka lini tajiri akaenda kulalamika kwamba yeye anaonewa?
Unaonewa wakati una
Wewe una pesa na kumsikitikia maskini. Bwana hiyo. Hawa maskini sisi wanatunyonya. Kweli inakuja hiyo? Ndio Yanga.
Sawa, tumpe nafasi kidogo shabiki wa Young Africans. Nipo naye hapa tunazungumza maneno mawili matatu.
Utopolo.
Wanamuita Utopolo. Kwa nini Utopolo?
Soto Polo.
Wewe ni nani?
Be mzee wa Yanga au Dar es Salaam Yanga Afrika.
Ah, wewe sio mzee bwana.
Wewe jina lako unaitwa nani kwanza?
Jina maarufu Kamikaze, anaelewa kidevu. Kama naitwa nani?
Kamikaze, Kamikaze Mwembe au Mkorosho?
Kamikaze ndo maarufu.
Jina lako la kuzaliwa Kamikaze.
Kamikaze ndo hilo hilo.
Wewe sio Mtanzania ama?
Mtanzania.
Kwa nini unaitwa Kamikaze?
Si ndio jina langu hilo?
Tanzania hatuna asili ya majina kama hayo.
Basi ndio lipo jina hilo.
Kuna Mwantumu, kuna Mwanahamisi na kuna nini?
Majina hayo yapo paka spoku hapo itakopona jitangaza.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Young Africans. Jana mmepata mabao jumla magoli 9. Kwanza unazungumzia mchezo wa jana.
Mchezo wa jana mzuri sana.
Mzuri sana.
Mchezo wa jana mzuri sana ule mchezo. Alafu ile timu tuliocheza nayo inajua. Yaani ile timu waliocheza nayo wao leo na ile timu ya jana, ile timu ya jana yani inajua kuliko hata wa leo. Na wale wakicheza leo jana wakifungwa.
Simba.
Wakicheza nao Simba akicheza na leo jana akifungwa wale. Hao wakifungwa singepiga mbili. Kwa sababu huyu alicheza nao leo, walicheza nao leo. Mimi napiga na mnyama yenyewe napiga na Simba yenyewe. Ila mimi niliomba tu ndugu yangu fanya chini juu, uende kule kafu abadilishe ratiba. Baada ya kukutana nao leo asu amemtoa yule na sisi tumemtoa wa jana, basi hapa watukutanishe
Na nani?
na Yanga.
Hiyo haiwezekani.
Nilikuomba ombi tu. Na wao wenyewe wakubali. Na wao walikuwa mtego, hata wenyewe walikuwa kubali. Kwa sababu ndio maana nikakwambia unaona anakataa. Ngoja, unaona anakataa. Unaona anakataa. Kwa sababu mimi hawezi. Mimi nishapiga sana hawa.
Simba.
Simba.
Lakini hata Simba naye alikupiga misimu minne.
Hiyo iliyopita hiyo. Tunahesabu sasa hivi kwanza ngao ya hisani kwenda mbele kwa twende. Hao yamepita, tuache zamani.
Kwani ngao ya hisani imefanyika lini? Ngao ya hisani imefanyika lini?
Ngao ya hisani simefanyika mwaka huu.
Mwaka huu. Leo pia si historia imekuwa.
Historia inabaki pale pale, hatukatai. Lakini kuanzia sasa hivi tena twende kwa historia, tunaenda kwa kupiga. Ukimpiga mwezio na kwa historia. Historia unaweka baada nini ya tukio. Au sio?
Leo umeutazama mpira?
Bado hajanipiga. Leo nimeangalia mpira.
Umekionaje kikosi cha Simba?
Mpira mbovu sana, alikuwa naangalia mpira mwingine huko wa Ulaya. Walikuwa wanacheza Aston Villa. Sisi kuangalia mpira wao. Sasa mpira kama mbovu ni huwezi ukalazimisha. Mimi nilikuwa ndani. Nikaangalia wale jamaa baada mpira wao wanacheza vibaya, waeleweki. Mimi nikahama, nikaangalia TV nyingine, nimehamia Ulaya. Yanga anacheza kama Ulaya. Sasa kidogo nikawa naangalia Ulaya pale. Sasa ninapoangalia na Ulaya nikaona kama Yanga vile wanacheza huku kwenye mpira mbovu
Kidogo. Timu gani wewe?
Nani?
Timu gani?
Analazimisha Ulaya.
Anashindwa kuzungumza.